Mwijaku anasema kwamba kuna watu ambao wanamfanyia fitna Alikiba, na anasema kwamba ameshawajua na kuna namna fulani hivi wanaunda mpango kazi wa kuharibu kazi na uwekezaji aliofanya Alikiba, lakini wamegonga mwamba kwa sababu yeye atakula sahani moja na wale wote ambao wana criticize jitihada ambazo anazifanya mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Anasema kwamba anawajua kuna namna fulani watu wana criticize uwekezaji ambao wameufanya Alikiba, lakini anachukua nafasi hii kuwaonya wale wote ambao wana nia ovu ya kurudisha nyuma jitihada za rais wa Crown Media. Anasema na wote anajua mbinu zao na mipango yao. Okay, I like the way anamdefend bosi wake kwa sababu this is how we do, right? Ukija vibaya kwa Ricky, sisi ndo tutadeal na wewe, right? I'm just saying bana. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry na niko na Simba wa Bahari hapa. Always I'm proud of that kwa sababu naamini hiki ninachokuambia nina uhakika nacho 200%. So you better try Silent Ocean kwa sababu wana kila sababu ya kukufanya wewe uendelee kubaki nao. Kama wewe ni mfanyabiashara basi make sure una consider kufanya kazi na Silent Ocean kwenye mambo ya cargo kwa sababu wamenyooka sana, hawana kona kona. Hawa bana wakikwambia mzigo wako utapata siku ndani ya siku 60, basi siku ya 61 sio shughuli yao, wala hamwezi kuzungumza tena, kwa sababu zaidi zaidi kama utarudisha asante, kwa sababu siku ya 60 tu utapata mzigo wako. Hawa bana wako China, wako Uturuki, wako India pamoja na Dubai, bila kusahau Marekani kule kwa mzee Trump. Oh yes, na wale wa Chinese New Year nafikiri kuna watu wanakuwa wana wasiwasi. Sasa hivi ni Chinese New Year, kuna makampuni hayafanyi kazi. Well, I have to tell you this. Kuna kampuni ambazo zinafanya kazi kwa kule China na Silent Ocean kupitia Kilimanjaro Star Cargo wanaendelea na shughuli kama kawaida. Unapokea mzigo wako kutoka China kuja hapa nchini Tanzania. So yeah, make sure una consider kufanya usafirishaji na kampuni yao ya Silent Ocean kwa sababu you won't be disappointed. Nakwambia hivi nikiwa na strength kabisa za kukwambia kwa sababu nina uhakika na kile ambacho nakwambia. Yeah, make sure unasafirisha na Silent Ocean, maana hawa ndo simba wa bahari. Simba unajua ni mfalme. So yeah, kama ambavyo simba ni mfalme wa nyikani, basi Silent Ocean ni mfalme wa bahari. Na nikukumbushe tu kwamba wanafanya kwa njia ya usafiri wa majini, lakini pia wa angani, kwa maana ya unaweza ukawa unataka mzigo wako mapema sana, basi unatumia kago yao ambapo wanaweza kukusafirishia pia kwa njia ya ndege. Safi kabisa, unapata mzigo wako mapema. Sasa back to Mwijaku. Mwijaku bana, yeye amepost picha ya the one and only king of Bongo Flava Alikiba, and then akaandika hivi: taarifa. Actually amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ya Alikiba and then akaandika taarifa. Kuna genge la watu wanaunda mpango kazi wa kuharibu kazi na uwekezaji uliofanywa na Alikiba hapa Tanzania. Tunajua mmetuwekea mamluki kila pahala. Nachukua nafasi hii kuwaonya wale wote wenye nia ovu ya kurudisha jitihada za rais wa Crown FM na Crown TV. Wote nawajua mbinu zenu na mipango yenu. Nawaonya kabla hamjaanza kutekeleza mbinu zenu, na wahakikishia nitawaua kwa mikono yangu. Oh, hii sio nzuri bana. Anasema kwa mikono yangu, sitajali mkono wa sheria, niko tayari nifungwe au nife sababu ya mfalme. Jana nimegundua mbinu zenu na tayari nimemwomba mheshimiwa naibu waziri Mwana FA aingilie kati na nitawataja kwa majina. Najua yote mnayoyafanya na anasema najua yote mnayoyafanya na ubadhirifu mkubwa mnaofanya siwezi vumilia. Mwisho ila si mwisho kwa umuhimu, Alikiba anasema ametumia zaidi ya bilioni 2.5 mwaka 2024 kuwekeza katika kilimo, majumba na midia yake. Hivyo yeyote aliyepata dhamana ya kufanya kazi huko basi aheshimu uwekezaji huu. Sitavumilia kuona uwekezaji huu unaharibiwa na vijana wachache wenye tamaa za maisha mazuri. Nawasilisha hoja yangu, msije sema sijawaambia. Tuheshimu uwekezaji wa bilioni 2.5. Kuja kukamaliza hivyo.
Hicho ndicho alichokiandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimeona comments nyingi sana, watu wanacheka, wanaona kama anatania hiki anachokisema. Baadhi ya watu wanasema umeongea kwa uchungu sana Mwijaku, na hoja zako inatakiwa zizingatiwe kwa haraka zaidi. Kuna mtu anasema kwa sasa tu Crown Media hawana wa kuwashika. Kuna mwingine anasema ndo lile eneo alilonunua Diamond pale Kawe, yale maua ni ya Alikiba. Anyways, kila mtu anasema anachoweza kukisema, right? But Mwijaku anajaribu kuzungumza na jamii kwamba usi criticize hata kidogo jitihada za Alikiba. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. This is how I'm doing my things.